Hivi madam, yule mdada yule aliyekaa pale mwenye mashavu mashavu hivi ni nani yako?
Kwa nini umeniuliza?
Hamna, unajua madam, yaani nimemuona naongea na shemeji, yaani kama vile wanazozana.
Wewe una uhakika na unachokiongea kweli?
Nina uhakika madam, yaani nimewaona kabisa. Yaani unajua shemu alivyomuona tu ameingia, akakaa na ule kijana pale, ye mwenyewe akaenda, wakasimama wakawa kama wanagombana kitu hivi.
Yule ni rafiki yangu wa muda mrefu na anajuana na shemeji yako kwa sababu juzi alikuwa amelewa sana, nikamuomba ampeleke nyumbani.
Hi, madam, na wewe unamwamini? He, madam, siku hizi mjini kubaya wewe. Wanawake wa mjini siku hizi hawarembi, ukute labda ana mahusiano naye.
We, naona nikikuchekea sasa hivi utavuka mipaka yako. Mume wangu hawezi bwana. Hana, yani hawezi kutoka na mtu kama yule. Kwanza hawezi.
Samahani madam kama nimekukosea, lakini nilikuwa nakuambia tu. Ila pia naomba usinitaje, maana we naogopa madam kupoteza kazi yangu.
Ndo ukome. Hapo umekuja kufanya kazi na sio kufuatilia mambo ya watu. Mume wangu hawezi akatoka na vikaragosi kama nyie au mtu yoyote yule. Sijui unanielewa? Helen, naona unaleta utoto mwingi sana. Nimekuja hapa kukuambia mambo matatu tu. La kwanza, nahitaji kuishi na wewe. Sitaki longolongo. Na hii ni mara ya mwisho kukwambia hivi. Utachagua unataka kuishi na mimi, kazi.
Lakini
Hakuna cha lakini hapa. Nimemaliza.
ehe, wewe mbona umekuja na kuanza kujitupa kitandani namna hiyo? Mimi nakusubiri hapo nje ukabandike maharage. Leo tunapika wale wa maharage. Yaani dada na wewe huwezi kujua hata mtu ana stress. Mimi nimechoka bwana. Hizo stress za nini? Za kujitakia? Wewe mtoto mdogo unapata wapi stress? Em, toka bwana nje huko. Yaani dada, we acha tu. Mimi nina mawazo mwenzio, unafikiri nakutania? Yaani huwezi amini, leo mzee Musa amekuja. Akaniambia kwamba nichague moja, kuishi naye ama kazi. Anamaanisha kwamba nikimkataa na kazi imeisha. Yaani ameniambia safari hataki utoto. Dada, ujue mimi nimechanganyikiwa. Yaani dada, mimi sitaki kuishi na ule mzee bwana. Yaani ule mzee kwa kweli bado. Kwanza dada, mimi yaani nakwambia mimi siwezi. Wewe umeshakuolewa naye tena mimi. Dada, mimi siwezi. Wewe ulishakuolewa naye wewe. Kwani mimi kuolewa naye kuna nini kwani? Sasa hivi ni wakati wako. Yule mzee ana pesa. Fungasha vilago vyako uende ukaishi kule kule kwanza. Yaani siku tu unanilazimisha. Mimi ni bora tu nikwambie ukweli. Mimi simpendi huyo mzee. Mimi na mpenzi wangu na anataka kunioa. Anafanya kazi pale pale ofisini. Na ni Ian. Mimi nampenda Ian dada. Mimi yule ndo naendana naye, ni kijana mwenzangu. Mimi nampenda Ian na ni kijana mwenzangu. Nikwambie kitu wewe. We bidada. Kwanza kabisa nimechoka kukufuga ndani ya hichi chumba changu kimoja kisichokuwa na mbele wala nyuma. Ian si anakupenda. Sasa hivi chukua begi lako nenda kwake. Nenda kwake kaanze maisha. Kiroho safi kabisa, yani hata hahitaji mambo mengi. Au ngoja nikupe nafasi moja tu ya mwisho kama dada yako. Mtafute Ian. Leo leo mwambie hivi kwamba akupangishe hata chumba kimoja kama hiki ili uanze maisha. Nitamwambia. Tena najiandaa naenda kuonana naye sasa hivi. Atanipangishia tu. Na atanitafutia kazi sehemu nyingine. Oh, haya, safari njema. Nakusikiliza Eleni, maana umeomba tuonane. Ian, nimekuita hapa na mambo mawili tu nataka nikwambie. Najua leo umeniuliza kama nakupenda sana. Ian, mimi nakupenda na nataka uonyeshe msimamo wako kama mwanaume kwangu.
Mimi ninaishi na dada yangu. Na dada yangu kuna vitu ananishinikiza nifanye ambavyo sitaki kuvifanya. Kwa hiyo mi naomba kama vipi unioe, au kama huwezi kunioa sasa hivi unipangishie hata chumba ili mimi niweze kuhama kwa dada yangu, na pia unifungulie biashara. Wanawake wa mjini bwana. Unamaanisha nini? Mapenzi yanaingilianaje na pesa? Wewe unafanya kazi, kwani hivyo vitu vyote huwezi kujifanyia? Ah, kwa hiyo hilo ndo jibu lako. Nimekuelewa. Usiku mwema. Ah, sasa unakasirika nini? Nimekwambia unafanya kazi. Kwani huwezi kujifanyia hivyo vitu vyote? Mimi mwenyewe naishi tu ghetto. Na kwa sasa sina mpango wa kuoa. Nataka nikuchunguze kwanza nikujue vizuri. Siwezi kukurupuka kukuoa. Ni sawa. Usiku mwema. Mimi na wewe tumemalizana Ian. Dada, naomba unisamee mwenzio. Yaani majibu niliyokutana nayo kwa Ian yanakatisha tamaa sana. Yaani amenijibu kirahisi tu, eti na mimi nafanya kazi, kwa hiyo nijifanyie kila kitu mwenyewe. Hivi dada, unaweza ukaamini? Unajua mimi nilimpenda sana Ian. Kumbe ni mshenzi mshenzi tu yule kaka. Umeona? Umeona? Nilikwambiaje? Mdogo wangu, mimi mji naujua vizuri huu. Najua wanaume wa kila aina na nimekutana nao pia. Kwa hiyo naelewa. Sasa uamuzi ni wako. Chagua moja. Urudi kijijini ukalime, uendelee kukaa mjini. Dada, ni bora tu nikaishi na mzee Musa. Hayo ndo maneno na hayo ndo maamuzi ya mtoto wa kike.
Karibu mrembo. Kuanzia leo itakuwa ni nyumba yako. Karibu sana.
Asante. Ila nimefanya maamuzi ya kuishi na wewe. Sitaki drama, maana mimi naogopa sana. Yaani kama vipi unaenda kabisa kama yule Zai. Sitaki aje hapa nyumbani, nataka kumuona hapa.
Usijali, limeisha hilo.
Ehe, unasemaje?
Nataka unisikilize kwa makini Zai. Kwanza kabisa, jua mimi na Helen sasa hivi tunaishi pamoja. Kwa hiyo ile nyumba sasa hivi ina mwanamke. Marufuku kuja pale nyumbani. Wewe ni mke wa mtu, kaa nyumbani kwako. Na sio kuja nyumbani kwangu tu pale unapojisikia.
Unasemaje wewe? Nini? He, wewe baba unijui. He? Yaani ina maana umeamua kuishi na Helen. Kama nani? He. Umwambie kabisa huyo Helen. Tupo wengi. Keki ni kubwa, kila mtu ana upande wake. Yaani sitaki maelezo.
Zai, usipojirekebisha, hatua nitakayoichukua usilaumiane. Wewe ni mtu mzima sana. Nadhani unanielewa.
Sijakuelewa. Na kwako nitakuja kama kawaida mpaka utimize ahadi zangu. Leo kumiliki ofisi ni mimi. Usijisaulishe hilo. Oh, sasa utajua kichaa changu. Bosi kama bosi. Mbona leo mapema kulikoni? Saa 4 tupo nyumbani na sio kawaida yako. Madam fanya kazi wewe. Wewe chunga mdomo wako. Sijisikii kuongea na kima yoyote humu ndani. Koma. Naomba utoke. Ha? Sasa mimi nimefanyeje? Shogangu siku hizi umenisusa. Yaani hauonekani kabisa, yaani sijui ndo ubizi wa kazi.
Acha tu rafiki yangu.